Mtazamo au mawazo chanya tunaita positive thinking inaweza kukuletea mambo mengi sana ambayo pia ni positive kwenye maisha yako. Yaani yale mambo ambayo yenye faida zaidi, inaweza kukuunganisha na marafiki wazuri zaidi, inaweza kukuunganisha kwenye madili makubwa zaidi. Kama ni mtu wa biashara, inaweza kukutanisha na watu ambao ni positive, ni potential na ni watu wa muhimu sana ambao unawahitaji. Lakini kwenye nyanja mbalimbali katika maisha, ukiwa tu una mtazamo sahihi, ukiwa una mawazo ambayo ni sahihi, positive, chanya, tunaita positive thinking, basi mara nyingi sana unaweza ukawa unaangukia katika ile group salama kabisa. Basi kwenye video hii au kwenye somo hili nimekuandalia mambo 10 ambayo unaweza ukayatumia katika kudevelop ile positive thinking au kuendeleza ule utaratibu wa kufikiria chanya au ule utaratibu wa kuwa na mtazamo sahihi hapa kwenye Success Path Network. Yeah, we are back. My name is Ezden Jumanne and this is Success Path Network. We say each one teach one. Karibu sana. Tumeanza Kiingereza leo kidogo, no problem. Karibu sana. Yeah. Kwa wale ambao wanaona bana Kiingereza sijui nini, na group la vitabu lile ambalo kule na kuwa naelezea Kiingereza Kiswahili, Kiingereza Kiswahili. Kwa hiyo kuna watu hata wameanza sasa hivi kupack yani vocabularies nyingi sana za Kiingereza ambazo wameanza kuzielewa maana yake, wanaanza kuelewa kitabu kinaelezea nini, wanaanza kuelewa baadhi ya matumizi ya maneno ambayo walikuwa hawayajui mwanzo. Kwa hiyo na wewe pia unaweza ukajiunga na group hilo. Namba zitakuwepo hapa kwenye screen, ila unalipia shilingi 2000 tu kila wiki. Bonge moja ya darasa tunajadili, nafundisha kupitia kitabu, na hasa napitia kitabu ambacho kilinibadili mimi maisha yangu sehemu kubwa sana, kinaitwa The Purpose Driven Life. Iki hapa. So karibu sana kwenye somo la leo. Nataka niongelee mambo 10 ambayo yanaweza kukusaidia kudevelop positive thinking, ambayo yanaweza kukusaidia kuongeza uwezo wa kuwa una mawazo chanya zaidi, una fikra ambazo ni chanya na ni sahihi na ni positive, okay? So na kwa wale wageni basi hakikisha una subscribe, una comment, una share video kwa watu wengine ambao inaweza zikawasaidia na ili elimu iweze kuendelea mbele. So twende moja kwa moja. Kwa nini nimechagua hii point? Ni kwa sababu ukiwa una mawazo sahihi, basi mara zote unaweza kujikuta kwamba wewe ukawa unaangukia kwenye vitu sahihi tu. Fine, maisha bana yana juu na chini. Tunasema maisha ni kama coin, kuna huku na huku, pande mbili tofauti. Kwa hiyo kuna muda mambo yanaweza yakaja tofauti zaidi. Sasa hizo ndio nyakati ambazo unahitaji kuwa well equipped au kuwa una mbinu fulani za kujua kwamba nitakapokuwa chini au nitakapokuwa nimedondoka, nitawezaje kurudi tena juu, nitawezaje kufikiria positive ili niweze kufanya kwamba mawazo yangu sahihi au my positive thinking inisaidie kutoka kwenye matatizo na nikaweza ku rise up and above all the problems, nikaweza kuyapita matatizo yote na kwenda juu zaidi. Ndio somo la leo. Success Path Network ni channel ambayo itakusaidia kuweza kuwa bora zaidi ulivyokuwa jana au kuweza kuwa bora zaidi ulivyokuwa before. Hicho ndicho ambacho unajaribu kufanya. Na chochote ukiona kwamba ni mimi nahitaji kujifunza kutoka kwako, tafadhali usite, unaandikia kwenye comments. Mara zote nasoma kila comment. Najibu zinazostahili kujibiwa, najifunza panapostahili kujifunza. Kwa hiyo tunakwenda mbele. So nimeandaa mambo 10 ambayo yanaweza kukusaidia sana kudevelop positive thinking. Jambo la kwanza ni kuwa na watu sahihi wanaokuzunguka. Ninachokizungumza hapa ni kwamba unda marafiki sahihi. Unajua wale ulionao sasa hivi hata kama sio sahihi, ni vigumu sana kusema kwamba hawa marafiki mimi nataka kuwafukuza kuanzia leo bana, kuanzia leo wewe jamaa usinifuate kuanzia leo. You don't do that. Yaani ni wewe ukibadili tu ratiba zako, yaani watu wenyewe wanaanza kujikata, wenyewe wanaanza kujikata, yani wenyewe tu, hata kama mlikuwa mnaenda sehemu fulani, wewe umebadili tu ratiba zako. Wakitaka kwenda wanakusanyana, bwana fulani vipi? Hebu achana naye bwana, siku hizi namuona na mambo yake ya vitabu vitabu tu yule jamaa. Siku hizi anapenda kwenda na wale watu wasongo wasongo, wanapenda kusoma soma. Achana naye bwana, atatuzingua, atatuchelewesha. Hivyo ndio inavyokuwa. Yaani wanajikata, wanajikata, alafu huwezi amini, marafiki wazuri wanaanza kuingia wenyewe tu, yani wenyewe tu wanaanza kuingia. Kwa hiyo issue ya kutengeneza marafiki wazuri huwa sio sana kwamba wewe sikuta wewe huwezi kuwa rafiki yangu bana, wewe usinifuate. No, it's not like that. It doesn't work that way. Marafiki wanakuja kutokana na wewe unakuwa mtu wa namna gani. Hivi vipi wale watu ambao mimi nataka mume awe hivi, mume awe hivi, awe hivi, awe hivi. Wewe upo hivyo. Kuwa vile ambavyo unataka kuona. Yani be the change you wanna see in the world. Wewe ukiwa lile badiliko ambalo unataka kuliona duniani, then uta attract kile kitu ambacho unataka kukiona. Jim Rohn kuhusu mafanikio anasema kwamba success is what you attract by the person you become. Kwamba mafanikio ni kile kitu unachokivutia kwa aina ya mtu ambaye unakuwa. Kitu unachokivutia kwa aina ya mtu ambaye unakuwa.
Kwa hiyo sio kila kitu kwanza, ni wewe kwanza. Yaani kwanza wewe umekuwaje? Umekuwa mchafu mchafu, unaanza kuvutia uchafu wa kutosha, unaanza kuvutia uchafu wa kutosha. Umekuwa msafi msafi, unaanza kuvutia usafi wa kutosha. Kwa hiyo the type of person you become, utaanza kuattract kitu fulani hivi. Kwa hiyo hiyo inaendana na marafiki pia. Ndio maana hata Waswahili wakasema ukitembea na mwizi utakuwa mwizi. Show me your friends and I'll tell you who you are. Nionyeshe marafiki zako nitakwambia wewe ni nani. If you're hanging around with 9 broke people, you're going to be number 10. Ukitembea na watu 9 waliochoka utakuwa wa 10. Hizo ni quotes mbalimbali zinakuonyesha kwamba unahitaji marafiki sahihi ambao kwa sababu mara nyingi wanavyofikiria hawawezi kukushusha chini, ila watakuwa wanaku-upgrade. Hata wewe ukiwa unafikiria mawazo, ah bwana mimi nimechoka, bwana mimi naona mimi siwezi hii kazi. Nikwambia ah bwana tunaweza, hii inakuwa hivi. Yaani hawawi na yale mawazo ya kukatisha tamaa. Always watakuwa wanakuambia bwana sikiza, simple bro. Una wewe shika hapa, mimi nishike hapa, wanakusaidia. Tunakwenda, au sio? Jambo la pili, kubali kosa ulilofanya na ubadilike. Usiwe katika wale watu ambao akifanya kosa, ah bwana mimi bwana oya umeharibu hapa mwana. Amna, mimi nilikuwa nataka kubonyeza tu hapa. Sema lakini mbona unabonyeza ila nashangaa tu imekuwaje? Ah bro, mbona hii kawaida tu mwanangu. Hii ni hivi tu. Oya umeharibu hapa mwanangu. Ah amna, unajua hii sio kwamba imeharibika. Sema hii inaweza kufanya kazi baadaye. Itakuwa imechoka tu labda sio. Ah oya umeharibu. Ah nilijua tu mtasema nimeharibu, basi mimi nitakuwa sishiki kuanzia leo. Ah kubali kosa. Ukikubali kosa ni rahisi zaidi kwanza kupewa hata msaada zaidi kwa kile ambacho ulikuwa ukijui, kwa sababu kama ni let's say umeharibu kitu, kama mfano nilikuwa nautumia, ina maana unaweza ukafungua mlango wa wale watu kukufundisha, okay bro, sikia, next time hapa tunafanya hivi, tunapiga A B C, hiyo imeisha, au sio? Na unapokubali kosa una admit afu unajifunza, yani kwamba bana nimekosea kweli, hii kitu sijui nilifikiri ni hivi, lakini kumbe hebu nielekeze na kwaje, ili next time you see, inakuwa rahisi zaidi. Hii itakusaidia zaidi kutengeneza positive mentality. Okay? So fanya hiyo. Na jambo la tatu, wapongeze wengine wanapofanya vizuri. Usisubiri mpaka uwe mwalimu wewe unafundisha ili kwamba wanafunzi, ehe, assignment ya leo wewe umefanya homework? Ah mwalimu mimi nakaa sikai, mimi mwalimu mimi sikai home, nakaa hostel. Kwa hiyo sijafanya homework. Oh yeah. Au unaanza kuwasifia watu. Sawa. You know, it's like mtu akikosea kitu unamwambia, unamcriticize bila kumfanya ajisikie vibaya, au unamcriticize bila kumfanya ajisikie kwamba labda ametengwa au si mtu mwenye kuweza. Na mtu akifanya vizuri, msifie pale panapostahili. Kwa sababu mtu akifanya vizuri ukimsifia, unamuinua, unaona kwamba wow, kumbe naweza, kumbe nimefanya kitu kizuri. Unamuencourage, next time atajitahidi sana kuvuta socks ili aende mbele zaidi. Ina maana atajitahidi kufanya vizuri zaidi. Lakini ni watu ambao huwa mara nyingi either wana wivu au wasiopenda maendeleo ya watu wengine, huwa hawawezi kuwaambia watu wengine wanafanya vizuri. Kwa sababu anaona nikimwambia labda jamaa atakuwa amepata sifa, afu hiyo sifa mimi sijapata. So unatamani sifa ile ungepata wewe. Labda mtu kafanya kitu, ah hiyo mbona kawaida tu, hiyo kawaida tu, hizo tunapigaga sisi kawaida tu. Yaani hizo hata kama sijui ni hizo kawaida tu. Kawaida gani bwana wewe, sema tu bwana, da bro, da umetisha, hii kitu ni noma, yani mwanangu ni nzuri sana yani, you know. Itakufanya wewe ujisikie vizuri kwa sababu ya hiyo compliment uliotoa, lakini pia utakuwa unapewa na wewe compliment kwa sababu watu watajifunza kupitia kile unachokifanya. Be the change you wanna see in the world. Wewe kuwa lile badiliko unalotaka kuliona duniani. Alright. So twende mbele. Jambo la nne, jijali, jipende. Man, love yourself. What's wrong with you, man? Love yourself. Jipende. Kujipenda hapo sio kujipenda mpaka ukajitolee mahari, sijui nini posta, sijui you wanna marry yourself? No. Come on, man. Just love yourself, you know. Jipende, yani kama jipende, yani jipende kwamba haijalishi uwe na mahela mengi kiasi gani, lakini kwa level uliopo, kwa kile ulichonacho, be smart, jipende, kuwa msafi, mazingira yako organize vizuri, kila kitu kinaenda vizuri, ili kwamba wewe bwana unajua chochote kile kikitokea au mtu yote atakayekuja anaweza akasema wow, this guy yuko organized, anajipenda. Jipende. It begins with you. Watu wengine huenda, yani watu wengine wao wanakuchukulia vile ambavyo wewe unajichukulia. Kwa hiyo mara nyingi sana ni sisi tunavyo act, watu wengine ndio wana react the same way. Wanakuja mule mule kwamba wewe unajichukuliaje. You don't love yourself, nobody will love you. Kama hujipendi, hamna ambaye atakupenda pia. So chukua hilo. Jambo la tano, shukuru kwa yale ulionayo. Yani anza kuonyesha ile gratitude kwamba nimefanikisha kitu fulani. Nafikiri it's an achievement. Shukuru sana. Umeweza kupata chakula cha mchana leo, Shukuru sana kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna watu hawajala asubuhi, hawajala mchana na hawajui usiku watakula nini. Huenda labda tuwaongezee lingine kwa juu, labda hawajui hata leo pia watalala wapi na hawajui kama kesho watakula. Kwa hiyo wanaenda tu hivyo, ndo kwa kudra za Mwenyezi Mungu, yani kwamba vyovyote itakavyokuwa, yani itakavyokuwa. Wapo watu hao ni wengi sana. Wakati wewe unapakulala, uko under a roof vizuri kabisa, unalala vizuri ndani, unaoga safi. Kuna watu hawana hayo. Kwa hiyo usijifananishe na watu walio juu yako. Hii iko kwenye hadithi ya Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, sisi Waislamu. Mtume alisema kwamba usijifananishe na watu wa juu yako, ila jifananishe na watu wa chini yako. Kwa nini? Kwa sababu ukijifananisha na watu wa chini itakufundisha kushukuru kwanza kwa Mwenyezi Mungu, kuinua mikono na kushukuru, kwa sababu utaona da, Mwenyezi Mungu mimi umenibariki, japo sijapata chakula leo, lakini alhamdulillah natembea, nimevaa viatu, nimevaa nguo. Ona wale pale hawana viatu, hawana chakula. Kwa hiyo maisha yana mengi sana ya kutufundisha, lakini ukiwa mtu wa kuangalia, da, bwana jamaa kanunua Jeep, da, sasa itakuwaje, mbona mimi naendesha KK, da, jamaa mwanangu wamenunua bonge la pikipiki, afu da, jamaa wamejenga jumba. Asa hapa, yani huwezi hata kushukuru. Kwa sababu gani? Huna cha kushukuru. Kwanza utakuwa unaona kwamba Mungu mimi unitendei haki. Mimi Bwana Mungu mbona umenisahau? Mungu mimi mbona unanikandamiza? Hivi Mungu mimi nakuomba kila siku, mimi nakuendesha keke. Mimi Mungu mimi keke mwijui sio? Nitawaletea picha yake siku. Keke ni mkoko fulani umechoka mbaya. Achana hiyo. Twende kwenye point inayofuata. Nafikiri utakuwa umepata point hapo, sawa? Kwamba shukuru kwa yale ulionayo. Jambo la sita, jione wewe ni mshindi kila siku. I'm a winner. Ukiamka asubuhi jiambie, it's like a positive affirmation. Jiambie kwamba I'm a winner, mimi ni mshindi leo hii kwa chochote kitakachokuwa. Fine, maisha yako juu na chini, unaweza ukafaulu, unaweza ukafeli. Unapofeli jiambie mimi ni mshindi, nimeanguka tu hapa kidogo. Ninachotakiwa kufanya ni kuangalia kwa nini nimeanguka ili niinuke niweze kwenda mbele zaidi. Utafika mbali sana ukiwa unajitazama kwamba wewe ni mshindi tayari, kwa sababu it all begins with you. Yote yanaanza na wewe. Je, wewe, what do you say about yourself? What do you think about yourself? What do you talk about yourself? And it's not even the talk that you talk to other people. I'm talking about the self-talk. Sio kuongea na watu wengine, self-talk ile ya kujiambia mwenyewe. Ukikaa mwenyewe kimya, hamnaye kusikia, unajisikia mwenyewe kichwa chako, unajionaje? Ah, bwana mimi nimechoka kichizi mwanangu. Mimi nitatoboa kweli? Mimi. Mimi. Yes, mimi nitaweza kweli huu mchongo? Mimi huu mchongo huu si wa watoto wa Masaki. Oya, utafeli vibaya yani. Utafeli vibaya yani, self talk inakuua zaidi. Take that. So jichukulie wewe ni mshindi kila siku. Alright? Ukiona unasahau sahau, kumbuka Brother Ezden alisema jichukulie wewe ni mshindi kila siku. Every day, man. Twende mbele. Sababu ya saba nimesema, hii hapa ya saba inasema kila siku fanya kitu kuhusu malengo au ndoto yako. Ona, ili uweze wakati mwingine kufika kirahisi unapotaka, ni muhimu sana uweke lengo lile kwamba kitu fulani. Mimi natamani kuwa kitu fulani, natamani kuwa the best kwenye kitu fulani. Andika vile vitu. Alafu anza kuandika unatakiwa ufanye nini na nini na nini na nini ili uwe vile au ili ufikie pale. Alafu kila siku inapoanza, fanya hata kitu kimoja tu ambayo kwamba leo ukiulizwa, bwana, sasa hivi ni saa 5 usiku unataka kwenda kulala eh? Ndio. Ah, unalaga saa 8 sijui saa 9. Haya, hiyo saa 9 unataka kwenda kulala eh? Umefanya nini leo kuhusu ndoto yako? Ah, mwanangu sijafanya chochote leo. Fanya kila siku. Hata kama huoni mwanga mbele kwamba sasa nianze kupiga mazoezi ya kutangaza sasa hivi, mimi naenda kutangaza wapi? Sina TV, sina redio nilipoajiliwa. Sasa sasa mwenyewe kanitosa hata sitangazi. Ah, acha mimi nilale tu. Sawa, lala. Ukilala unalaliwa, au sio? Hamna kitakachotokea. Fanya kila siku kitu kimoja, hata kitu kimoja tu kuhusiana na kile ambacho unakitaka. Afu utaona vile mambo yanavyokuwa. Jambo la 8, twende chap, linasema soma vitabu au makala zenye kukupa nguvu na shauku ya kuwa bora zaidi. What do you read? Unashika simu yako. Mimi nikutana na watu wengi sana wana smartphone, nakuta wanaangalia, huwa anachungulia, bwana unafanya nini? Hivi okay, unatumiaje simu yako? Simu yako inakuingizia hela yote? Hamna, ila wewe ndio unaihudumia ndio. Okay. Unapoihudumia unaangalia nini zaidi? Kwa sababu ni kama unalipia. Ah bwana, mimi udaku muziki, mwanangu nacheki mambo ya gossip, nini Shila Wadu babu, Shila Wadu nacheki nani kafumaniwa, nani kabakwa, nani kafanya nini, nani kapitishwa hivi, nani katupwa, nani kapigwa chini, nani kafanya sijui nani ana demo mpya mjini. Oya, hizo story zote hazikupeleki popote. Sawa? Kwa hiyo soma vitu ambavyo vya msingi zaidi. Ukitumia bando lako vizuri, yani kwamba ukaweka bando alafu ukasoma makala ambayo inakusaidia, au ukaweka bando ukatazama video hii, yani ni sawa sawa simu yako imekulipa, kwa sababu utakachokipata hapa ni zaidi ya hiyo fedha yako iliyonunua bando, na inaweza kukuinua ikakufikisha sehemu ambayo wewe hautakuja kuamini.
Ila siku moja utakuja kufanya ushuhuda, hata kama sio hadharani, ipo siku utakaa peke yako utasema da, bila siku ile kuiona ile video iliniamsha kuhusu kitu fulani, nimeweza leo kufika hapa. Mwenyezi Mungu amweke yule chali. Sababu ya tisa, jambo la tisa ambalo linaweza kukuinua au kukusogeza zaidi katika kudevelop positive mentality au positive thinking, nasema saidia watu wengine wenye shida au shiriki zaidi katika shughuli mbalimbali za kijamii. Yani tunasemaje, ile kujitolea kwenye shughuli mbalimbali za kusaidia, labda kwenye sijui watoto yatima nini, kwenye nini, au shughuli za kijamii, jitolee. Kwa sababu katika kujitolea moyo huwa unaridhika sana, huwa unafurahi sana, furaha ambayo wewe huwezi kuinunua kwa pesa yoyote. Hali kadhalika kusaidia wasiojiweza. Wewe umekula mpaka unasaza, unamwaga vyakula, una nini. Kuna watu hawana chakula mzee. Kuna watu hawana chakula. Wewe nguo unazitupa, sijui unazikusanya zinakuchoma moto, sijui inakuwaje. Kuna watu hawana nguo, kuna nguo umezifungia kabatini, okay, hauchomi. Kuna nguo umezifungia kabatini zimekaa mwaka wa 3 leo hujavaa. Kuna watu hawana nguo, wape. Kuna mavyombo umeyafungia kwenye kabati, vikombe, masahani, utumie hata kila siku unatumia kikombe kimoja tu, mwaka wa 4 sasa hivi vimejaa. Kuna watu hawana vikombe, wako 6 wana vikombe viwili, wanakunywa chai kwa zamu, round. Round ya ngapi wewe tayari wewe? Bwana wewe style umeshakunywa chai. Wewe umeshakunywa chai, watu wanakutana na ngeo. Ya maisha yapo, yani kwamba achie kikombe bwana na mimi kwa sababu kwanza chai itapoa, afu hamna mkaa kuchemsha au itaisha, yani kwamba oya oya vipi? Basi mimi nakunywa chai kwenye sufuria. Wape watu hivyo vikombe. Toa vyombo, yani wape. Kwanza declare, yani kudeclare, toa mavitu, acha nafasi yako iwe empty, uwe na nafasi kubwa upate kupumua zaidi. Wape vitu watu, utajisikia furaha zaidi, kwa sababu mwisho wa siku, let me tell you this if you don't know, tutaondoka hapa, hatuondoki na chochote. Hii simu, hii computer, hii whatever, that camera, everything, nyumba, gari, vyovyote hatuondoki navyo, tutaviacha hapa. Afu ukishaviacha sasa, kuna watu watavichukua ambao hawajui hata thamani yake, hawajui uchungu wake, watavitumia wanavyotaka wao. Kwa sisemi ufuje mali yako, hapana, tumia kwa usahihi. Yaani wewe utaridhika, utakuwa unajisikia raha sana na utaongezewa zaidi, kwa sababu giving more is getting more. Yo, na jambo la mwisho la 10, wa mwisho atakuwa wa kwanza, maandiko yanasema, si ndio? Basi jambo la mwisho pia litakuwa la kwanza, usisahau ibada. Ibada ni jambo kubwa sana. Naongea zaidi na vijana mara nyingi na kuwasisitiza kwamba jamani, vijana fanyeni sana ibada, kwa sababu ibada ni jambo kubwa zaidi. Ibada ni mfumo kamili, yani wa kukurekebisha wewe kwenye vitu vingi sana, to the mind, up to the mind. Kwa hiyo kupata ile positive mentality kila unaposwali, kila unapofanya ibada, ukitoka unaona kuna ni kama simu umechaji ni iko full. Yani unaonekana kujisikia uko vizuri, una hope mpya kuhusu maisha, kuhusu everything, kuhusu familia, kuhusu nini. Utawaombea watu wengine ukifanya ibada, utafanya mambo mengi sana. Kwa hiyo itakusaidia zaidi katika mentality. Yapitia ya mambo 10, afu zaidi yafanyie sana kazi. Yaani video zangu mimi naomba nikushauri kitu kimoja. Usio unaziangalia tu kwamba hizi video za ucheshi. Sawa, kuna vicomedy vya hapa na pale natupia, unacheka, unafurahi, lakini nakufurahisha ili kukufanya urefresh afu tuendelee kupeana somo. Sawa sawa. Sawa. Kwa hiyo pitia, fanyia kazi, andika, uwe na karatasi, kidaftari fulani, andika hizi point, afu zisome kila siku asubuhi, zipitie, zipitie. Katika kuzipitia kila siku utaanza kuziingiza kwenye akili yako, then utaanza kuzifanyia kazi. Mimi naitwa Ezden Jumanne, na hii ni Success Path Network, each one teach one. Kwa wale ambao wanapenda group letu la vitabu, tafadhali namba ni hii, tuandikie, niandikie tu hapo, andika tu SPN Books, SPN Books, SPN Space Books, text hiyo hapo iko kwenye screen pia. SPN Books, it text kwenye WhatsApp, sio message ya kawaida, kwa sababu mchongo wote unafanyika kwenye WhatsApp. Kwa hiyo andika kwenye WhatsApp SPN Books, shilingi 2000 kila wiki. Very simple, kumchangia mwalimu katika mishemishe zake za internet na nini na mambo mengine, ni kukaa na kufanya na kusoma na kukuelewesha wewe na kukuelimisha na kujibu maswali na mambo mengine mengi sana. Tuna madarasa 4 kila wiki. Kwa hiyo karibu sana. It's very nice. Watu wengi inawasaidia, watu wengi wanakwenda na wana develop au wana generate ile tabia ya kuweza kupenda kusoma vitabu, kwa sababu kusoma vitabu ndio kitu pekee ambacho kinaweza kumsaidia mtu yoyote, kumwokoa mtu yoyote kutoka katika matatizo mengi sana ambayo tumeyapitia kwenye maisha yetu. Tunaishi kwenye vitu vingi ambavyo mazingira tuliotokea, usiposoma na kupata elimu fulani ya kukufungua ni kama unakuwa kwenye kifungo fulani mpaka utaenda kaburini, utaenda like that. Kwa hiyo jifungue leo wewe mwenyewe, anza kujishughulikia wewe mwenyewe. Hilo bando unaojaza kwenye simu yako, sijui la kuweka nini nini, angalia unaweza vipi ukalitumia kwa umakini na kupatia thamani zaidi. So till next time, each one teach one. I'm out.